Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord, saints.
Bwana Yesu asifiwe, watakatifu.
For this is a day in which the Lord has made.
Hii ni siku Bwana Yesu ameiumba.
Let us rejoice and be glad in it.
Tufurahi na tusherekee na tumnyenyekee mbele zake.
Amen. Hallelujah. God is truly a good God.
Ametupa neema kubwa mno tusiizoee. Ni neema ya tofauti kuwa hai siku ya leo.
Hallelujah. I am Elder Cosme E. Sims,
Na mimi Mama Felicia Boke Sims, Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we're of Jesus Reigns Restoration Ministry. And we'd like to thank you all for supporting us, supporting the ministry, supporting the kingdom of God.
Tunawashukuru sana kwa kusimama na huduma na ufalme wa mbinguni kwa kufuatilia masomo haya na kwa njia mbalimbali na maombi.
Amen. And as we pray for the world, we're praying for you.
Tujue kwamba tunawaombea kila siku.
Amen.
Amen.
For men should always pray and not faint.
Tumeambiwa tuombe kila siku bila kuchoka.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. We're going to go into our lesson today.
Haleluya. Tunaenda kwenye somo letu la siku ya leo.
And the title of our lesson is,
Kichwa cha habari kinasema
They Hated Me Without a Cause.
Walinichukia bila sababu.
Hallelujah. And if you would turn your Bibles
Tugeuzia Biblia zetu
to St. John 15,
Yohana Mtakatifu 15 tukianzia mstari wa 18.
verse 18. And I'm going to let the Lord speak to your heart
Turuhusu hapa Bwana Yesu aseme na moyo wako
concerning the hatred that people have towards you as a Christian.
kuhusiana na uchuki ya watu wanaokuwa nayo dhidi yako kama mtoto wa Mungu.
Jesus will explain it. Can't nobody explain it better than our Lord and Savior
Hakuna anaweza kuelezea vizuri zaidi isipokuwa Mwokozi wetu Yesu Kristo kuhusiana na hili neno.
concerning this topic. Amen.
Amen.
So reading from St. John 15th chapter, verse 18. I want you to read first, please.
Nitasoma katika jina la Bwana mstari wa 18. Iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. That is 18.
Amen. Jesus said, if the world hated you, you know that it hated me before it hated you. Read 19.
19. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia.
If you were of the world, the world would love his own. But because ye are not of the world, but I have chosen you out of the world, therefore the world hateth you.
Amen.
20.
20. Likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi ninyi. Ikiwa walilishika neno langu, watalishika na lenu.
Jesus said, remember the word that I said unto you, the servant is not greater than his Lord. If they have persecuted me, they will also persecute you. If they have kept my sayings, they will keep yours also. The Lord is saying,
Bwana anasema hapa,
if they persecute me, they're going to persecute you.
iwapo walinitesa mimi, watawatesa na nyie pia.
The world, the people of the world,
Watu wa dunia hii, wa ulimwengu huu.
they hated me before they hated you.
Bwana Yesu anasema walimchukia yeye kabla hawajatuchukia sisi.
The Lord is letting us know what to expect
Bwana hapa anatuambia nini cha kutegemea
as far as being persecuted as children of God.
kama watoto wa Mungu.
The things that we have to endure as children of God.
Mambo ambayo tutabidi tuyavumilie kama watoto wa Mungu.
21, please.
21. Tasoma katika jina la Bwana. Lakini haya yote watawatenda kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa hawamjui yeye aliyenipeleka.
But all these things will they do unto you for my name's sake, because they know not him that sent me. They don't know the Lord. They don't know, hallelujah, of God the Father.
Hawamjui Bwana, hawamjui Mungu Baba, hawajui kwa nini
They don't know of why they hallelujah, or acknowledge him even as God.
kumtambua kama Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And all these things he said that they're going to do to you because of my name's sake.
Alisema watafanya yote haya kwa sababu ya jina lake.
Because we belong to Jesus.
Kwa sababu sisi tumeamua kuwa wa Yesu.
Because we were redeemed by Jesus.
Kwa sababu tumekombolewa naye.
Hallelujah.
Haleluya.
The spirit of disobedience is in those that do not love God.
Roho ya kutokutii iko ndani ya wale wasiomjua Mungu siku zote.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
22, please.
22. Kama nisingalikuja na kusema nao, wasingalikuwa na dhambi, lakini sasa hawana udhuru kwa dhambi yao.
If I had not come and spoken unto them, they had not had sin. But now they have no cloak for their sin. Read 23, please.
23. Yeye anichukiaye mimi humchukia na Baba yangu.
He that hateth me hateth the Father also. 24.
24. Kama nisingalitenda kwao kazi asizozitenda mtu mwingine, wasingalikuwa na dhambi, lakini sasa wametuona mimi na Baba yangu na kutuchukia.
If I had not done among them the works which none other men did, they did not have sin. But now have they both seen and hated both me and my Father. 25.
25. Lakini litimie lile neno lililoandikwa katika Torati yao, walinichukia bure.
But this cometh to pass, that the words might be fulfilled that was written in their law. They hated me without a cause. 26.
26. Lakini ajapo huyo msaidizi nitakaye wapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia.
Hallelujah. But when the Comforter is come, whom I will send unto you from the Father, even the Spirit of truth, which proceedeth from the Father, he shall testify of me. 27, please.
27. Nanyi pia mnanishuhudia. Nanyi pia mnashuhudia, kwa kuwa tangu mwanzo mmekuwapo pamoja nami.
And they also shall bear witness, because ye have been with me from the beginning.
Samehe Bwana Yesu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Look, God is not going to leave us comfortless concerning the haters.
Bwana hatatuacha bila faraja kutokana na hawa watuchukiao.
The songwriter say, keep your sword in your hand and you fight on. Amen.
Kuna mwimbo aliimba mwimbaji kwamba weka upanga usitoke mkononi mwako, we endelea tu kupambana.
What sword? The sword of the Spirit, which is the word of God.
Mpanga wa Roho Mtakatifu ambao ni neno la Mungu.
Blessed are them that be not ashamed of me, saith the Lord.
Bwana amesema amebarikiwa yule asiyemuonea haya.
Amen. For the man of God say, and I say as a child of God, I'm not ashamed of the gospel.
Amen. Na tumeambiwa kwenye Biblia, mtumishi wa Mungu alisema haionei haya Injili,
For it's the power of God unto salvation to all those that believe.
kwa maana yenyewe ni nguvu ya Mungu kwa wale waaminio.
And the devil, the deceiver, Satan, hallelujah, he is an accuser of the saints, and he's doing anything he can to throw stumbling blocks to destroy us.
Unajua shetani yeye ni mshtaki wa watakatifu na wateule. Kwa hiyo mara nyingi anatafuta kuweka vikwazo tu, vizingiti mbele ya watu wa Mungu, bali ameshindwa
But he is defeated, hallelujah, and the saints of God have the victory according to God's word.
na watakatifu wa Mungu wameshinda kulingana na neno la Mungu.
Hallelujah. Let's go to Matthew 15 and 8.
Taenda Mathayo 15:8.
And we'll take one verse at a time. 15 and 8, it says, I want you to read 8 and 9, please.
Tasoma 8 na 9 katika jina la Bwana. Watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Hallelujah. The word of the Lord say, these people draweth nigh unto me with their mouth and honoreth me with their lips, but their hearts are far from me.
A lot of people that hate,
Watu wengi wenye chuki,
unfortunately, they profess to be Christians.
bahati mbaya wapo wanaojiita kwamba wao ni Wakristo.
Say they love the Lord and they speak in tongues
Wanasema wanampenda Bwana, wananena kwa lugha
and have all type of positions in the body of Christ.
na wana madaraka mbalimbali katika mwili wa Kristo.
There are some people that are part of the church, but not in the church, having not the Spirit of God.
Kuna watu ambao ni sehemu ya kanisa lakini hawako ndani ya kanisa kwa sababu hawana roho wa Mungu.
Trying to fake it to make it.
Wako wana fake tu ili siku ziende.
Amen. But you'll know them by the fruit that they bear.
Bali utawajua kwa matunda yao.
Not everybody that cry, Lord, Lord, going to enter into the kingdom of God.
Si kila anayesema Bwana Bwana ataingia ufalme wa mbinguni.
Amen.
Amen.
So you say, you newborn, you've been born again, you just got the Holy Ghost,
Yaani umezaliwa sio muda mrefu, ndio kwanza umepokea Roho Mtakatifu, uko katika nyumba ya Bwana,
and you're in the house of God, and all of a sudden someone is acting negative towards you,
na ghafla unaona mtu anaenda na wewe kama yani anakuwa ana kisirani na wewe.
even to the point of being mean-spirited.
Mpaka anakuwa na yani roho ya uchuki tu.
And you've been after you received the Holy Ghost, you've been walking around joyful, and you've been witnessing to whoever you can come in contact with. But then in the house of God, you're getting some rejection.
Yaani uko na Roho Mtakatifu, una furaha zako, una wasiwasi na chochote. Unakuta kwenye nyumba ya Mungu kuna wale ambao kama wanakukataa.
They look for something to accuse Jesus of. The Pharisees look for something to accuse Jesus of out of his mouth, that they may stone him, that they may kill him.
Unaona Mafarisayo walikuwa wakimuinda Bwana Yesu wapate kitu cha kumshtaki, wapate sababu ya kumpiga mawe.
But he put the word on them, and to the point that they were confounded.
Ila aliwawekea maandiko, kafika wakati wakakosa hata cha kusema.
He put the truth on them, the hallelujah, to shut the gainsayer's mouth.
Aliweka kweli kwao, aliwapea kweli ya Injili, akawanyamazisha kabisa vinywa vyao.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
But it's a lot of mouth worshipers. There's a lot of people that are lip worshipers, but their hearts are far from God,
Kuna watu wengi wanaoabudu kwa mdomo, ila mioyo yao iko mbali sana na Kristo,
not being obedient to his will and his way.
ambao wameshindwa kutii neno lake.
And verse 19 of 15 and 9, Matthew 15 and 9, it says, for vain do they worship me.
Yaani mstari wa 9 na 15 umesema kwa yani bure wameniabudu mimi.
These people that are haters in the world and haters that profess to be Christians in the church,
Yao wenye kiu wanaojiita Wakristo ndani ya kanisa
teaching for doctrines of commandments of men
wanafundisha mafundisho tu ambayo ni mapokeo ya wanadamu
instead of the commandments of God.
badala ya amri za Mungu.
It's a difference.
Ni tofauti.
Amen.
Amen.
For if I'm a servant of man, if I'm to obey man, then I cannot be a servant of Christ.
Maandiko yameshasema kama mimi nitatii wanadamu siwezi kuwa mtumishi wa Mungu.
And read 10 and 11, please.
10 na 11, nitasoma katika jina la Bwana. Akawaita makutano akawaambia, sikilizeni mfahamu. Sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtoacho mtu unajisi. Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa?
Hallelujah.
Haleluya.
Matthew 15 and 10 and 11. And he called the multitude, and he said unto them, Hear and understand. Not that which goeth into the mouth defile a man, but that which cometh out of the mouth, that defiles a man. Read 12 and 13, please.
12 na 13. Tasoma katika jina la Bwana. Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua kuwa Mafarisayo waliposikia lile walichukizwa? Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Amen. Jesus said, correction, verse 12, it says, Then came his disciples and said unto him, Knowest thou that the Pharisees were offended after they heard this saying?
Yes.
But he answered and said, Every plant which my heavenly Father have not planted shall be rooted up.
Amen.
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 What do you mean? Hallelujah. That John the Baptist said the axe is laid at the root of the tree.
Yaani mtumishi wa Mungu alisema upanga umewekwa kwenye shina la mti.
And anyone that don't adhere to the word of God will not keep God's commandments, will not live holy, it will be cut down and thrown into the fire. There will be weeping and gnashing of teeth.
Asiyetii yoyote yule neno la Mungu na kutunza utakatifu ataishia kwenye ziwa la moto ambako kuna kusaga meno na vilio kutaisha.
And we as Christians, we have to be rooted and grounded in Christ.
Sisi kama Wakristo inabidi tukue, tujiwekee misingi sana ndani ya Yesu Kristo.
Anything that's rooted and grounded is firm. It will grow. It will receive nourishment.
Vyovyote vilivyowekwa kiasi hiyo vitapata nini? Rutuba. Vitakuwa na afya njema, vitakuwa vizuri.
Amen.
Amen.
It is God's will that we be fruitful in the body of Christ, that we bring forth much fruit.
Ni mapenzi ya Mungu tuzae matunda mengi. Ndio mapenzi ya Bwana wetu Yesu Kristo.
But his disciples said, note, when you spoke to them, that they were offended.
Yaani wanashangaa kwamba kuambia hivyo walikasirika.
And as Christians, people get offended because we tell them the truth.
Kama Wakristo unakuta kuna watu wanakwazika kwa sababu wanaambiwa Mungu anakutumia kuambia ukweli.
Paul said, I believe the Apostle Paul says that you mad with me because I tell you the truth.
Mtumishi Paulo aliuliza, wanamkasirikia kwa sababu wamewaambia ukweli?
He said that in the books, in the epistles. Amen. And people get mad with you because you stand against sin.
Kwa sababu unasimama kinyume cha dhambi.
You preach Jesus.
Unamhubiria habari za Yesu.
You witness the plan of salvation.
Unashuhudia mpango wa wokovu.
Water and spirit to enter the kingdom of God.
Maji na roho kuingia ufalme wa mbinguni.
Acts 2:38 to be saved.
Matendo ya Mitume 2:38 kuokolewa.
People get mad, they disagree.
Watu wanakasirika, wanakwazika.
Amen.
Amen.
But with that, hey, we have an understanding why they get mad.
Yaani, lakini cha muhimu hapo ni kuelewa kwa nini wamekasirika.
For we know you can't do nothing against the truth or for the truth.
Kwa maana tunajua huwezi kufanya chochote kinyume na kweli na juu ya ukweli.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Read verse 14, please.
14, nitasoma katika jina la Bwana. Waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake, watatumbukia shimoni wote wawili.
Jesus said, leave them alone. They be blind leaders of the blind. And if the blind lead the blind, both shall fall into the ditch. Amen.
Amen.
The first part of that verse, it sums it up. Just leave them alone. A fool will never change.
Yaani sehemu ya kwanza mstari hapo unasema yaani bora ni afadhali waachie tu vipofu waongoze vipofu wenzao.
And a fool says in his heart, there is no God.
Na andiko limesema mjinga anasema moyoni mwake hakuna Mungu.
Amen.
Amen.
And it's people that hate, that's hating on you for the truth, and that what you speak about Jesus, what you speak about salvation, the Lord said, it's certain ones the Holy Ghost will tell you to draw you to witness to, and there's some he'll just say, leave them alone. Can you interpret that, please?
Kuna mwingine, haleluya. Repeat that please.
There are some people the Holy Ghost will draw you to witness to.
Kuna watu wengine Roho Mtakatifu atakuongoza kwa ashuhudie.
Because no man can come to Christ unless the Father draw him.
Kwa maana hakuna anayekuja kwa Yesu Kristo isipokuwa akivutwa na Roho Mtakatifu.
But then there's some that the Holy Ghost, you can discern, and the Holy Ghost will tell you, leave them alone.
Kuna wengine Roho Mtakatifu atakushuhudia, atakwambia huyo muache.
In the church, those that walk disorderly, those that do not follow the rules of the church, of the body of Christ,
Kanisani wale wanaotembea bila utaratibu, wasiofuata kanuni za huduma ile kanisa lile, wale ambao wasiowatii,
those that are disobedient, Those that speak ill of their elders and so forth.
Wale wanaosema vibaya dhidi ya viongozi wa pale kanisani,
Those that bring discord in the church.
wanaoleta machafuko kanisani.
The Bible tells us, the Word of God instructs us to withdraw thyself
Biblia imetuelekeza tujitenganishe nao.
from them that walk disorderly in the church.
Jitenganisha nao wanenenda isivyokuwa safi ndani ya kanisa.
Pray for them. Don't discard them as a brother or sister, but pray and have that God will have mercy on them.
Waombee, tuwatupe kama dada au kaka. Waombee. Bwana Yesu awe na rehema, awaoneshe, afungulie njia.
But if they blaspheme God and they act out to the point that they blaspheme God and they doing things, showing themselves unseemly,
Ikiwapo wanajionyesha hawana heshima katika nyumba ya Bwana,
then there's excommunication.
basi kuna kutengwa.
Somebody say, you gonna put them out of the church? No, they put themselves out of the church.
Huyo mtu sio kwamba mtu ase, unawafukuza kanisani, hapana. Huyo mtu mwenyewe amejitoa kanisani.
I remind you that if he that blasphemes the Holy Ghost have no forgiveness in this world or the world to come.
Kumbuka nimesema mwenye kukufuru Roho Mtakatifu hakuna kusamehewa hapa duniani wala ulimwengu ujao.
No forgiveness. Never. Jesus said never forgiveness
Bwana Yesu amesema kamwe hatasamehewa Roho Mtakatifu aliyemkejeli.
to them that blaspheme the Holy Ghost. Amen. He'll forgive you for all the other sins, but when you curse God, that's a problem.
Atakusamehe dhambi zingine zote, lakini ukimlaani Mungu hiyo ni tatizo.
And Paul said that he gave two in the Bible up to Satan that they would not blaspheme.
Na Paulo alisema aliwatoa wawili jinsi hiyo kwa shetani waendelee tu, ili waendelee na kufuru yao.
A blaspheme the Holy Ghost.
Walikuwa wakimkufuru Roho Mtakatifu.
Why I'm going to stand in your stead when you cursing God and you don't want me to help you?
Unaona mtu anamlaani Mungu, yani inakuwa vigumu sana kusimama naye kwenye kazi.
Dumb prayers ain't going nowhere when you curse God.
Maombi hayo hayaendagi popote unapomlaani Mungu.
Amen.
Amen.
Matthew 13 and 52. I want you to interpret what I'm saying after I read this.
Amen. Amen.
Thank you, Jesus. Matthew chapter 13, verse 52 through, hallelujah, 58. I'm going to expound on these words.
Amina.
And then he said unto them, therefore, every scribe which is instructed unto the kingdom of heaven is like a man that is an householder, which bringeth forth out of his treasure things new and old. Amen.
Amen.
We read the Old Testament and the New Testament.
Tunasoma Agano Jipya na Agano la Kale.
Hallelujah. We eating the whole roll, the Bible.
Tunakula bonge zima, mkate mzima, Biblia.
But the New Testament of his blood, those 27 books in Christ Jesus. Amen.
Lakini Agano Jipya vitabu 27 vile Agano Jipya katika Yesu Kristo
That's what makes us Christians. We don't live according to the law.
ndio kinatufanya kuwa Wakristo.
Amen.
Hatuishi kulingana na Agano Jipya la Kale.
Hallelujah.
Haleluya.
If you live according to the law, you have fallen from grace.
Kama unaishi hivyo basi umepungukiwa kwenye neema.
There's scripture and prophecy in the law that have not been fulfilled.
Kuna maandiko ambayo bado hayajatimia.
But I want to remind you that God had made a new covenant.
Lakini naomba nikukumbushe kwamba Bwana ametengeneza Agano Jipya.
And that covenant is, hallelujah, that's in the New Testament of his blood. That, hallelujah, and taught by the apostles unto the church that were ordained, chosen by him.
Ushuhuda huo ni katika damu yake na kifo chake, msalaba wa Calvary, ambacho wanafunzi wake waliachiwa mafundisho yote yanayojiri baada ya hapo.
Hallelujah.
Haleluya.
And it came to pass that Jesus had finished this parable. He departed hence. And when he was come into his own country, he taught them in the synagogue, inasmuch that they were astonished.
Amen. Alivyokuja huko hekaluni aliwafundisha watu kama alivyopewa neema.
They were astonished means surprised.
Wana walimshangaa. Walishangaa sana.
And were went, and they said, whence have this man this wisdom and these mighty works?
Wakauliza muda gani huyu amefanya kazi hizi kubwa namna hii?
Is not this the carpenter's son?
Huyu si mtoto wa seremala tunayemjua Yusufu?
Is not his mother called Mary,
Si mama yake anaitwa Maria
and his brother James,
na kaka yake ni Yakobo,
Josh,
Josh,
Joseph,
Joseph,
Simon, and Judas?
Simoni na Yuda.
They saying, don't we know his family? Where you get all this witness from? Witness from?
Wanaanza kujiuliza maswali kuhusu ushuhuda wa Bwana Yesu kwamba amepata wapi hekima.
Where you get all this wisdom? Huh? They were surprised.
Walikuwa wameshangaa.
Huh? And in verse 56, it says, and his sister, aren't they not all with us? Hence these has this man all these things. Where you get all this from? We know his family.
Wakawa wanashangaa ametoa wapi yote maneno yote haya,
He grew up with us, and now all of a sudden he got all this wisdom, all this knowledge. He's teaching about God.
kwamba anafundisha kuhusu Mungu.
Verse 57, and they were offended in him.
Walikuwa wamekwazika naye.
Note, Jesus was in the synagogue. He was preaching, he was teaching. They saw the miracles also. Wherever he went, they were offended.
Bwana Yesu alikuwa anazunguka sehemu mbalimbali akihubiri Injili. Kwa hiyo walivyoona miujiza ile walikuwa wakishangaa sana.
The title is, They Hated Me Without a Cause. Jesus said the same thing. They hated me is written in the word. They hated me without a cause. They don't need it. The devil don't need a reason to like you.
Amen. Yaani ndio akasema wananichukia bila sababu. Shetani hana sababu yoyote kukuchukia.
Because you're glorifying the only true and living God, and he wants that glory.
Shida ni kwamba tunamtukuza Mungu aliye hai, na yeye shetani ndio angependa huo utukufu apewe yeye.
He hate you because you're not glorifying him.
Ana hasira kwa sababu hatumtukuzi yeye.
Amen.
Amen.
And they were offended in him and said, but Jesus said unto them,
Lakini Yesu alisema kwao,
a prophet is not without honor save in his own country and his own house.
nabii huwa hana heshima kwa nchi yake mwenyewe na nyumba yake mwenyewe,
And he did not many mighty works there because of their unbelief.
na kufanya mengi pale kwa sababu ya kutokuamini kwao.
See, faith moves God.
Imani ndio inamgusa Mungu.
Unbelief, it vexes God. It upsets God.
Kutokuamini kuna mkwazo sana Mungu.
Make sure that you don't have an evil heart of unbelief, the scriptures say.
Hakikisha usiwe na moyo wa udhalimu usioamini.
For they that come to God must believe that he is,
Moyo nani, yule anayekuja kwa Bwana lazima aamini kwamba yeye ndiye
and he's a rewarder of them that constantly seek him.
na ni mtoa thawabu kwa wale wanaomtafuta milele daima.
Amen.
Amen.
But he didn't do mighty works there or miracles because of their unbelief.
Na hawakufanya miujiza sehemu zingine alizoenda kwa sababu ya imani yao ilikuwa chini sana.
Remember, without faith, it's impossible to please God.
Kumbuka, bila imani ni vigumu sana kumpendeza Mungu.
And Jesus, he said, and he made example of healing by saying, your faith have made you whole.
Yesu akafanya mfano kwa kuweka mkono na kusema umeponywa katika jina la Yesu.
But you as a child of God,
Lakini wewe kama mtoto wa Mungu,
hallelujah, where you go to witness and testify and you representing Christ, the people will hate you
watu watakuchukia unavyoenda unaenenda na mwakilisha Kristo,
because they are of the world.
kwa sababu wao ni wa ulimwengu.
But the Lord wants us to sanctify ourselves to be separate from the world.
Bwana anataka tujiwekee wakfu, tujitakase kinyume na ulimwengu.
To be of the world is to be an enemy of Christ. That's what the word of God says.
Kuwa adui wa Mungu ni kuwa adui wa Kristo ni kuwa adui wa Mungu.
Amen.
Biblia inasema amina.
Amen.
Amen.
We supposed to be separate, sanctified, separate from the world,
Tunapaswa kuwa tujitengamanishe na mambo ya kidunia,
and dedicated and consecrated unto God. Dedicated and consecrated,
kujiweka wakfu.
dedicated unto God. We worship the only true and living God, Jesus Christ.
Tunamwamini Mungu aliye hai, Yesu Kristo.
A prophet is not wanted in his own house or with honor, save his own country, he in his own house. Your house that you in, your home that you in, you got some that hate that aren't serving the Lord, and that's you have in the spirit of Christ. There's a division.
Unakuta kama mwanaume anapita barabarani, anaona hawa watu nawatambua na hawa nawatambua. Ndio unaona sisi watu wa Mungu tunatakiwa tujiweke wakfu, tujulikane na Bwana na tutambulikane na watu kwamba sisi tunamfuata Yesu.
In your own country, where there's all these different religions, whether it be Muslim, Hindu, or whatever, there's a division. Why? Because of the fact that you are being a child of God.
Yaani utaona nchi nyingine wanaonesha kama wewe kama mtoto wa Mungu
You lift up the name of Jesus.
unaliinua jina la Yesu.
Jesus said, what your persecution is because of my name's sake.
Bwana Yesu anasema mateso yetu, mahangaiko yetu kutoka kwa ulimwengu huu ni kwa sababu ya jina lake.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
So your own house, your own country, even in the household of faith.
Nyumba yako, nchi yako, hata katika nyumba ya imani.
Those that are, hallelujah, that are faking salvation.
Wale walioko yani fake katika wokovu,
Those are not operating in love.
wanao hawatendi kazi katika upendo,
Those that are not operating in the spirit, hating you.
wanaoenenda katika roho ambayo inachukia, wanakuwa wanakuchukia.
And hallelujah. If they hate you, they hate Christ. And if they hate Christ, they hate the one who sent them.
Wakuchukia wao wamemchukia Kristo, na anayechukia Kristo anamchukia aliyemtuma yeye, Mungu Baba.
And in the process of ministering to them and witnessing to them, Jesus said, if they keep my sayings, they'll keep yours too.
Biblia inasema hata sisi tutahifadhiwa pia.
Amen. So what you're doing, you're speaking life when you speak Jesus.
Kwa hapa nasema utaongea kuhusu Yesu au utaongea mambo ya kwako mwenyewe,
But they don't want to hear.
lakini hawataki kusikia, hawataki kuona, hawamtaki Yesu.
They don't want to see. They don't want Jesus. And if they don't want Jesus, they don't want life.
Na kama hamtaki Yesu, hawataki uzima wa milele, hawataki uzima.
And Jesus said in the Word of God,
Kwa neno la Mungu Bwana Yesu alisema,
all those that hate me, the Lord say,
wote wanaonichukia, alisema Bwana, wanapenda mauti.
love death. Amen.
Amen.
It's written in the Word.
It's written. Amina, imeandikwa katika jina la Mungu Yesu Kristo.
Hallelujah. Matthew. Hallelujah. Let's go to Matthew 13. No, we're going to pick this up in part 2.
Amen.
This concludes part 1 of our lesson.
Hapa tutamalizia sehemu ya kwanza ya somo hili.
Hallelujah. They hated me without a cause.
Wamenichukia mimi bila sababu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.